Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu yangu Muislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko tunaendelea na makala zetu kuhusiana na thamani ya Ramadhani, na mimi kwa mapenzi makubwa kabisa nikwambie ndugu yangu, ijue thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaendelea na makala yetu ambayo tuko nayo kuhusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafunika kivuli siku ambayo hakutokuwa na kivuli cha kuwafunika watu isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshazungumza kuhusiana na Imamu al-Adil, tumeshazungumza kuhusiana na shabu nashaa fi ibadati llahi ta'ala, lakini tumeshazungumzia kuhusiana na rajulun qalbu muallaqu bil masajidi, tumeshazungumzia mtu wa nne wa rajulani tahaba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi. Tunaingia mtu wa tano, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Katika watu watakaopata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajul, na mtu ambaye kwamba da'athu mra'atu, amemwita kumwita yeye huyu mtu. Nani aliyemwita wenzake? Mraatu, mwanamke kamwita mwanamme. Mwanamke huyu aliyemwita mwanamme kwa ajili ya kufanya machafu, ana sifa zilizopo, ana sifa hizi: dhatu mansibin wa jamali, mwenye sifa ya kuwa mwenye hadhi, mwanamke mwenye kutajikana, mwenye mali, mwenye sifa iliyokuwa yenye kuvutia, wa jamali, na uzuri wa sura. Akamwita kwa ajili ya kwamba kumtaka kuja kufanya naye machafu. Faqala, akasema inni akhafu Allah. Huyu mtu aliyeitwa akasema inni akhafu Allah, hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na mtihani huu mkubwa ambao ukamtokezea mtu akakumbuka, lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kuweza kujikinga, akakumbuka hadhi, akakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona yote anayoyafanya, anaona kwamba kuna siku ambayo kwamba yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuka. Faqala, akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, na kwamba mtu yeyote mwenye kuwa na hofu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kufanya jambo ambalo limekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule mwenye kuhofia, mwenye kuogopa kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa 'anil hawa, na akaikataza nafsi yake na mambo machafu, mapenda moyo ya nafsi, fa innal jannata hiya al-ma'wa, basi mtu huyu hakika ya pepo ndiyo mafikilio yake. Lakini kabla ya hali hiyo ya pepo, ya kuweza kuipata pepo, watu watakuwa wamefadhaika huku na kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea hofu mtu huyo kwa kuweza kumweka kwenye kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hili, ili kuweza kufikiria katika lengo, ni kuangalia tu kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, kinatosha kuweza kumpa mtu mazingatio juu ya hili. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mitihani katika dunia hii imeumbwa. Wakati mwingine anakuja mtu bilqauli, wakati mwingine bilfiili. Anaweza akaja kwa kauli kuweza kubainisha tako lake, lakini wakati mwingine Kwa matendo tu ambayo kwa mujibu wa matendo haya ikawa ni lisanul hal inayoonesha kwamba anakuita katika haja fulani ambayo haja hii ukiitekeleza kwake yeye ni katika hali ya kuweza kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuweze kuzifunga nafsi zetu, tuseme na nafsi zetu ili kuweza kuepuka kuingia katika dhambi hii iliyokuwa ni kubwa, na tukiepuka kinyume chake itakuwa ni kuweza kupata malipo yaliyokuwa makubwa, na jazaa kubwa zaidi ni kuweza kupata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.